Bana, ukisikia vituko ndo hivi ambavyo wameweza kuvifanya hapo jana Mamelodi Sundowns majira ya usiku, ambapo waliweza kuwasili katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya mabingwa watetezi kutokea nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans. Tofauti na kile ambacho nilitoka kukuarifu ya kuwa Mamelodi Sundowns walipowasili nchini Tanzania walikuja na kila kitu, nikimaanisha vyakula pamoja na vinywaji, lakini pia walikuwa ni wakali sana wakitaka wanahabari wasichukue taarifa zozote kutoka kwao na kutoka kwa wachezaji wao. Sasa hii ni nyingine tena, sijui kama ulikuwa unaifahamu, ni kuwa Mamelodi Sundowns walikataa basi ambalo walikuwa wameandaliwa na mabingwa watetezi Young Africans kama wenyeji wao katika mchezo huu, zikiwa ni moja ya taratibu za kimchezo kuwa wenyeji kuwaandalia basi wageni wanapokuja katika nchi yao. Kwa hiyo Young Africans waliweza kuwaandalia basi Mamelodi Sundowns, na basi ambalo Young Africans walikuwa wamewaandalia Mamelodi ni basi aina la Happy Nations ambalo lingeweza kuwatoa pale uwanjani na kuwapeleka katika hoteli ambayo walikuwa wameiandaa kwa ajili ya kupumzika. Lakini sasa Mamelodi waliweza kukataa basi hilo na hivyo kuagiza usafiri mwingine ambao ndio waliweza kutumia, na usafiri huo ambao waliweza kutumia walitumia basi aina la Kimbinyiko. Na kuhusu basi la Happy Nations ambalo Young Africans ndio walikuwa wamewaandalia, hawakuweza kulipanda, hivyo basi walipanda staff wachache mno. Lakini kuhusu wachezaji pamoja na kocha wao walienda kupanda basi hilo la Kimbinyiko, likiwa ni basi lingine ambao wao wenyewe waliweza kujiandalia na kisha kutumia usafiri huo kuelekea katika sehemu ambayo walikuwa wameandaa kwa ajili ya kupumzika na kisha kufanya mazoezi ya mwisho mwisho hapo kesho kuweza kuwakabili Young Africans katika mchezo huo ambao utapigwa majira ya saa 3 kamili za usiku. Bana, kama hujui, hii ndio Champions League. Mambo kama haya yanatokea sana nje ya uwanja. Kwa hiyo pengine ili liwe funzo kwa timu zetu za Tanzania zitakapokwenda huko ugenini, nao pia wachukue tahadhari nyingi sana nje ya uwanja ili kuepuka vitu ambavyo vinaweza vikawatoa mchezoni. Hii ni Wolves Sports Media. Hadi yangu ni ile ile kwako ya kuwa nitaendelea kukupa updates zote ambazo unapaswa kuzifahamu kuelekea katika mchezo huu ambao umeonekana kuwa na mambo mengi zaidi na unaosubiriwa sana na watu wengi hapa barani Afrika kutokana na ukubwa wa timu hizi mbili. Nikukumbushe tu ya kuwa usisahau kusubscribe. Jina langu mimi ni Florence Renatus.